Heyo, mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media, upo kwa good, uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto ambazo zinakuwa tokea hapa na pale kuhusiana na wasanii wetu wa vipenzi, wacheza mpira, wapenda soka of course, na nyewe tunakuwa tunawakaribisha Fety Media kwa sababu haibagui. Anybody anaweza akajoin na sisi na akaenjoy kabisa entertainment, sports, vitu tofauti tofauti tunakusogezea hapa Fety Media. So kitu cha msingi cha kufanya wewe ni kwenda katika button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kusubscribe na kuturn on notification ili ku allow notification au pale ambapo tunakuwa tunaachia video zetu, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata video hizo. Share links kwa mashikaji, majirani, whomever ambao unaona ana deserve kupata habari zilizokuwa na uhakika wake, habari pure kabisa kutoka huku Fety Media. Nisikushe sana, nisikulie muda wako mwingi sana, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye habari ambayo imetukusanisha mimi, wewe na mwenzangu JR Austin hapa, ambayo tutakwenda kukuhabarisha kuhusiana na habari kubwa kidogo ambayo ina naweza kusema ina take, yani ina take inachukua nafasi kubwa sana huko mitandaoni. So kitu cha msingi tu nenda na sisi mpaka tutapokuwa tunasema bye bye, lakini kwa sasa stay with us. Eh bwana bro, mambo vipi?
Poa vipi hapo?
Mishe vipi?
Fresh, Mungu anasaidia nini kama hivi unavyoona tunaishi nini afya tele ya.
Okay. Juzi kati hapo kulikuwa na jambo kubwa kidogo ambalo limemkuta ndugu yetu Diamond Platnumz. Sijui kama ulibahatika kuliona.
Yeah.
Limekuwa ni jambo limewashtua watu wengi sana, japokuwa kwa msanii kama yule inaonekana ni kawaida, kwa sababu kuna vitu vingi ameshawahi kufanyaga na mademu wake ambao huko nyuma slow back. Tukirudi huko nyuma kidogo tunakuta mademu tofauti tofauti ambao ni kama kawaida yake au tamaduni yake kufanya hivyo vitu hadharani. Kwa upande wako wewe unadhani Diamond yuko sahihi kushow vitu ambavyo havitakiwi kushow katika jamii? Yaani vitu fulani hivi wanaita vitu vya ndani, naweza kazungumzia hivyo, yeye kuvileta katika masuala haya ya mitandao ya kijamii.
Kuna sometime unajua Diamond ni star kwanza, nikizungumzia star namba moja hapa Tanzania, ushaona. Na kuna mapenzi mengine, kuna mahusiano yake mengine hata hajashow, lakini ndio hivyo tunakuja watu kujulikana, watu tu wanaleta. Si unaona kama hivi juzi juzi tu hapa nimeona kama kumbe naye Paula ashaigusaga, ushaona. Ndio imekuja kubumburuka juzi juzi tu, ni vitu ambavyo tulikuwa tufahamu. Sasa ushaona.
Yaani ukizungumzia kwamba Paula kugusa means kwamba alisha date na Diamond
Yeah, ndo ninavyosikia, lakini japokuwa mimi sijawahi kuthibitisha, ila ndio hivyo kutokana na vile kwa chat na Rayvanny na Paula sio wanajibizana, yani siku ya juzi kama uliona hapo juzi kati hapo walikuwa wanajibizana hivi na hivi. Sasa watu wakamhusianisha sana na Diamond kutokana na Rayvanny alisema ni ukaja si ukanizunguka kwa brother ambaye mimi naheshimiana naye katika muziki, yani namheshimu, ushaona. Kwa hiyo watu wakachukua moja kwa moja ni nani? Platnumz.
na wakaenda moja kwa moja kwenye masuala ya kimapenzi.
Hata pengine yeah. Ndio hicho ambacho kilikuwa chanzo cha Paula pamoja na Rayvanny kuzinguana. Rayvanny alivyofunguka hivyo akaongea pale, mwisho wa siku ikawa hivyo, lakini ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tufahamu, ushaona. Yeah, kuna vingine Diamond kumbe anaweza kavifanya ni private, lakini watu tu wakavujisha, ushaona.
Wewe unadhani kwa nini wasanii wetu wa kibongo au nasema wasanii, sababu kwanza tukienda kwa USA, UK, wapi wapi, hivyo vitu ni kawaida na naweza nikasema wameruhusu wao wanazifanyaga tu hadharani, ila kuna tegemea na video limitation ya video yenyewe iko vipi. Tukija bongo hapa kidogo, masuala ya kisheria na nini, huwa hairuhusiwi kuweka vitu wanasema vitu, kuna neno fulani wanapenda sana kulitumia ya, kama vitu vya ndani sana vile vya chumbani, naweza kuzungumzia kuweka kupublish public.
Yeah, kutokana na maadili, ushaona. Ujue wazungu washazoeleka, hata kuna video unakuta tu mtu amevaa tu kanguo tu kamoja, ushaona, lakini wenyewe unakuta kuna TV zao wanazipiga fresh. Sasa sisi hapa tushazoea maadili yetu, sisi tunaishi katika utamaduni. Kwa hiyo hatuwezi tukaishi vitu vya kizungu. Huwezi jua pengine wenyewe wakifanya vile wanapata nini au vipi? Yeah, si unajua dunia sasa hivi ishabadilika. Kila mtu ana mambo yake na mipango yake, na anajua nikifanya hivi, nikifanya hivi napata hivi. Yeah.
Pia umezungumzia kwa upande wa wasanii, baadhi unakuwa hawataki kuweka vitu vyao on public, lakini kutokana na umaarufu wao ghafla wanajikuta vishafika huko. Unadhani mpaka wanakuwa wanachukua hatua hiyo ya ku let's say hii video ambayo imeonekana akiwa anakula denda na mwanadada kutoka nchini Ghana kama sikosei, kuwa yani ni kama kitu ambacho kilikuwa labda kilikuwa kimepangwa yule mtu kwamba sisi tutafanya kitendo fulani, tuchukue video Au unadhani kwa upande wako kile kitu ni kweli, wao walikuwa hawakuplan kabisa, ni shabiki tu na nani na nani, wale watu wa karibu ndo wakarekodi ile clip?
Yeah, inawezekana kwa sababu kama nilivyokuambia Diamond ni star. Diamond unajua hata akishuka hapa akiwa anapita, unakuta tu watu wanamrekodi ile, unajua ile na simu, mtu anapenda tu akae kwenye simu yake. Kwa hiyo sishangai kuona na vitu kama hivyo kwa sababu yule pia ni star mkubwa.
Lakini kwa mazingira ambayo tumeyaona ya hiyo video, iko clip kidogo ni mazingira ambayo yako hidden, yamejificha. Sio mtu tu weni bado anaweza akaingia mule na nini. Mimi kwa upande wangu nafikiri ilikuwa ni permission ili ku make headline.
Yeah, inawezekana hata mwenyewe anaweza kufanya hivyo. Si unajua Diamond yupo katika mahusiano na Zuchu, na Zuchu ni star. Kwa hiyo star kwa star inavyokuja kitu, yani kama mahusiano hata ya kitia doa lazima tu iwe trend. Si unaonaga hata kwa kina Rayvanny au Harmonize. Harmonize akiachana tu na Kajala inakuwa trend, ushaona. Kwa hiyo wanaanza kuzungumzia wao, ameachana na Kajala, huyu hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo ambavyo wanavifanya sometime kwa ajili ya kupata umaarufu, kwa kujiongezea, yani kuongelewa, si kwamba umaarufu wanao au vipi? Mtu ana followers huko Instagram milioni 10 na ngapi, ushaona? Huo ni umaarufu mkubwa sana ujue. Hao ni mashabiki wengi sana bro. Yeah.
Pia kwa upande huo kuhusiana na hiyo clip ambayo ilikuwa imetrend ya Diamond kula denda na mwanadada kutoka nchini Ghana, tukaona some comments au kuna kipindi fulani hivi like cha wanakutanisha matajiri famous maarufu wale barani Afrika, ambacho kinahusu huko DStv. Sasa tukawa tumeona ndugu yetu huyu aliyezaa na Diamond Platnumz, namzungumzia mama kutoka South Africa pale, Zari the Boss Lady, anakuambia moja kwa moja kwamba Diamond mwana walimuuliza kuhusiana na hiyo issue, akawa amekuja na kusema kwamba Diamond mimi sio boyfriend wangu, lakini mzazi mwenzangu. Na pia kabla ya hayo tukaona majibishano ya huyo binti na Zari the Boss Lady. Wewe unadhani Diamond anajaribu kutengeneza kitu gani hapo kwa hao watu wawili?
Unajua kila mtu anaweza kalichukulia kivyake. Sasa mimi sijajua hapo kwa sababu Diamond na Zari sidhani kama wanaishi pamoja. Mpaka Diamond anatembea na Zuchu na Zari anaona, ina maana ni kama ashalizia kwamba huyu mimi sio wangu saizi au vipi? Kwa hiyo kwa Zari hapo siwezi jua, labda kama walikuwa wanatembea kisirisiri. Yeah, kama walikuwa wanatoka kisirisiri hapo siwezi kujua kwa sababu, ila kama waishaachana hapo hamna kitu chochote kibaya.
Pia naona
Labda ingekuwa Zuchu hapo sawa, kwa sababu sasa hivi watu wanamtambua Zuchu.
umeshikia swala la Zuchu, lakini tunaona kwa previous kidogo tunakutana na post ya Diamond ikiwa inajielezea kwamba mimi sasa hivi na Zuchu ni mtu na dada yake. So why now unasema kwamba watu wanamtambua Zuchu? Na tunaona kidogo penzi ya Zuchu na Diamond like kama kuna kitu fulani kinaendelea behind, tofauti na dating za Diamond na wanawake wengine kina Zari, tunaona Matunda siku na nani. Yani tulikuwa tunaona kweli wako real love. Why Zuchu kwa upande wako?
Kwa sababu hata kuna show moja nimeona juzi kati hapa amesema na aka yani kama anaitambulisha ngoma ambayo inafuata, yani anaiomba, yani ipigwe ndio ipigwe pale, akasema naomba ngoma ya Juma Jux na mke wangu, ikapigwa ngoma ya Jux na Zuchu. Yeah, mke wangu Zuchu kaongea hivyo hivyo.
Kwa upande huo kumsikia Diamond sema mke wangu, kwa jinsi wabongo wao tumekuwa tushawazoea wasanii wetu jinsi walivyo, kwa hilo neno tu mke wangu, nadhani lina uzito wowote kwa mtu kama Diamond?
Yeah. Yeah, ni neno zito sana kwa sababu Diamond naye ni binadamu pia kama wewe, kama sisi yani.
Lakini ukirudi nyuma unakutana hivyo vitu kawaida tu, mke wangu, love, si mama watoto na nini.
Mtu yupo katika mahusiano naye, lazima ukubaliane na kila kitu ambacho kimeongeleka.
Huoni kama ni kiki ambazo watu walikuwa wanazungumzia watu yuko kwa ajili ya kumpush msanii wake afike level zaidi ya na hapo alipo Zuchu?
Sasa yeye atafanya kiki, ila sisi huku tutatambua kitu hiki. Sisi tunajua kwamba kweli yule ni mtu wake.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi niendelee kushukuru na wewe ambaye ulikuwa na sisi toka pale mwanzo tulipokuwa tunaanza mpaka sasa tumefikia tamati. Kitu cha msingi cha kukifanya, consider it, subscribe, turn on notification, unakuwa uko karibu na sisi Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.